Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama. Hii ni neema kubwa sana tuliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu ana haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kumwamsha salama. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subuhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuiswali swala ya asubuhi tena kwa jamaa, hii ni neema kwa hakika. Wakati watu wengine wamelala, hawajaona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe umeweza kuamka na ukaja ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kubwa sana ambayo umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tunalisema mara kwa mara ni gumu sana nafsi kukaa ikajifunza mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mara chache sana, na inakuwaga ni ngumu sana. Nafsi inapenda mambo mabaya mabaya, lakini mambo ambayo huenda yakawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi huwa haipendi. Lakini pia sheitani huwa hapendi kumuona Muislamu amekaa katika darsa kama hivi, amekaa anasikiliza muhadhara, anakaa anasikiliza mawaidha, amekaa anasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani atamshawishi aondoke kwa namna yoyote ile. Atakuletea sababu nyingi kwamba kikao hichi hakina maana, kikao hichi hakina thawabu, lakini ungefanya hichi kingekuwa kina faida na wewe. Kwa muda huu mchache tu, dakika chache hizi, basi yeye anakushawishi kwamba ungeweza kufanya mambo mengine ungefanikiwa kuliko kukaa katika vikao kama hivi. Lengo na shabaha ni kwamba hataki upate faida, hataki upate thawabu kwa wewe kukaa na kusikiliza maneno ya muumba wako. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Al-Usulu Thalatha, sharhi ya Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, leo tunaanzia hapo alwalau walbarau. Maneno haya yana maana kwamba alwala ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumpenda mtu kwa sababu ya Uislamu wake, kumpenda mtu kwa sababu ya dini yake, kumpenda mtu kwa sababu ya msimamo alionao wa kidini. Walbara, na kujiepusha na wapinzani wa dini, kujiepusha na watu ambao hawaipendi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao unatakiwa kujiepusha nao. Athania, jambo la pili, mtunzi wa kitabu anasema anna man ataa ar-rasula, hakika yule atakayemtii mtume katika maelekezo yake, katika mafunzo yake, wa wahada Allaha, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa si mshirikina, la yajuzu lahu, haifai kwake yeye, muwalatu, Kuwapenda man hada Allaha wa rasulahu, yule ambaye akumpenda yule ambaye anampinga Allah na mtume wake, anampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anampinga mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walau kana aqraba qaribin, hata kama mtu huyo akawa ni mtu wake wa karibu. Muda wa kuwa anampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo hutakiwi kumpenda. Muda wa kuwa anampinga mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyo hautakiwi wewe kumpenda, kwa sababu ni mpinzani wa kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama akawa ni mtu wako wa karibu, ni baba yako, ni ndugu yako, ni shangazi yako, muda wa kuwa ni mpinzani wa kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haifai wewe kumfanyia mapenzi ya kidini, kumpenda kama unavyompenda mtu wa Mungu. Hayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asharhu, Sheikh anasema la yajuzu liman fa'ala dhalika, haifai kwa yule atakayeyafanya hayo, haifai kwa mtu ambaye amemtii mtume ipasavyo na akampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumpwekesha, haifai kwake yeye muwalatu man hada Allah wa rasulahu, kumpenda na kumfanya rafiki mtu ambaye anampinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qaribe, hata kama akawa ni mtu wake wa karibu kinasaba, hata kama akawa ni mtu wake wa karibu kindugu, muda wa kuwa anampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na anampinga mtume sallallahu alayhi wasallama, haifai kwake yeye kumfanya ni rafiki. Na urafiki unaokusudiwa hapa ni urafiki ule wa kidini, urafiki wa kidini. Lakini kama watu wanafanya biashara pamoja inaruhusiwa, wana miamala mbalimbali wanaruhusiwa. Urafiki unaokatazwa hapa ni ule urafiki wa kidini, ndo haifai. Hadhihi mas'alatu alwala'i walbara, mas'ala haya ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hiya tabi'atun litauhidi, mambo haya yanafuatia tauhidi. Min huquqi tauhidi, ni miongoni mwa haki za tauhidi kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwala'u liawliyai llahi, kuwapenda mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwapenda watu wa dini. Walbara'u min a'da'i llah, na kujiepusha na maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wanapinga hakuna Mungu, kuna watu ambao wanamshirikisha Mungu. Watu kama hawa ni maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhidi inakuelekeza kwamba watu hawa unatakiwa ukae nao mbali katika masala yanayohusiana na dini. Jitenge na watu hawa katika masala yanayohusiana na dini, muda wa kuwa wao ni wapinzani wa kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muda wa kuwa wao ni wapinzani wa kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama, unatakiwa kukaa nao mbali. Walmuwalatu walwalau, maneno haya mawili almuwalatu na alwala bimaana wahidin, maana yake ni moja. Walwalau yuradu bihi almahabba, wala au maneno haya yanakusudiwa mapenzi, bilqalbi, mapenzi yale ya moyo kabisa, mapenzi ya kidini. Wayuradu bihi almunasara, na inakusudiwa vile vile watu kunusuriana, walmuawana, Na kusaidiana katika masala ambayo ni masala ya kidini, watu wasaidiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuradu bihi al-irthi wal-aqli fi diyati, lakini pia huwa inakusudiwa kurithi na mtu kuwa na akili katika mambo yanayohusiana na makosa. Mtu anapokuwa amefanya kosa anaangaliwa kunako na akili yake vile vile, inakusudiwa hivyo vile vile. Anaposema al-irthu, haifai katika zile masharti ya kurithi, haifai Muislamu kumrithi asiyekuwa Muislamu, haifai. Wala haifai asiyekuwa Muislamu kumrithi Muislamu. Katika mlango wa kurithiana tumewekewa masharti na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama una ndugu yako ambaye si Muislamu amefariki, huruhusiwi wewe kwenda kumrithi, na wewe ukifariki haruhusiwi yeye kuja kukurithi. Hayo yamekatazwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmuslimu yuwali awliya Allah, Muislamu anatakiwa kuwapenda mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwapenda vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annahu bimaana annahu yuhassiru mahabbatahu ala awliya illah, kwa kwamba yeye anatakiwa kuyawekea mipaka mapenzi yake ya kidini, kuwapenda wale ambao ni mawalii wa Allah, ni watu wa dini, wayunasiruhum, na kuwanusuru na kuwasaidia. Falmuslimu yakunu ma'al muslimina ba'dhuhum min ba'dhi, Waislamu wanatakiwa wawe wao kwa wao katika masala ambayo yanahusiana na dini. Masala ambayo yanahusiana na dini, Muislamu lazima uweke mipaka, kama ambavyo kila mmoja anafahamu ya kwamba hairuhusiwi wewe kwenda kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika ibada zao, kwamba leo ni siku ya kuabudu Mayahudi, ngoja nikaabudu nao, hauruhusiwi. Au na Manaswara kwamba leo ni siku ya ibada yao, ngoja nikashirikiana nao katika ibada, niende kwenye nyumba yao ya kiibada nikaswali nao. Jambo hilo kila mmoja anajua kwamba haliruhusiwi, na ndivyo ambavyo hairuhusiwi vile vile kushiriki jambo lolote ambalo linahusiana na ibada, linahusiana na imani. Hata chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya ibada fulani ya dini fulani, ima ni dini ya Kiyahudi au ni dini ya Kinaswara, kuna jambo ambalo limefanyika, jambo la kidini na chakula kimepikwa, Muislamu hairuhusiwi kushiriki katika chakula hicho, kwa sababu ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya imani. Ama chakula ambacho kimeandaliwa chakula cha kawaida tu, unaruhusiwa kula, kwa sababu chakula hicho hakihusiani na munasaba wa kidini, unaruhusiwa kula, hakuna shida. Lakini yanapokuja mambo ya kiimani, kila mmoja asimame katika imani yake. Sisi Waislamu tuna mipaka. Hivi ndivyo dini ya Allah inavyotueleza, na si kwa sababu ya kumchukia mtu, ni kwa sababu ya kwamba masala ya kiimani kila mmoja asimame katika imani yake, masala ya kidini kila mmoja asimame katika dini yake. Hakuna haja ya kuingiliana. Sisi Waislamu tuna mipaka, lakini kama wengine wenyewe hawana mipaka katika dini yao, huwezi kumkataza anapokuwa amekuja, labda wewe una jambo ambalo linahusiana na dini na yeye akaja akashiriki na wewe akala chakula, kama dini yake haimkatazi haimzuii, na wewe vile vile huruhusiwi kumzuia. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna mipaka. Masala yanayohusiana na dini tusishiriki Masala ya kidini, masala ya kiimani ambayo yanafanywa na wale ambao si Waislamu. Hii ni kwa sababu ya sheria yetu inatuelekeza hivyo, si kwa sababu ya kumchukia mtu kwamba huyu sio Muislamu. Unaruhusiwa kushirikiana naye, unaruhusiwa kufanya biashara naye, amepika chakula tu cha kawaida cha nyumbani kwake ni cha halali, unaruhusiwa kukila, hakuna shida. Shida inakuja kama chakula hicho ambacho kimepikwa, shughuli hiyo inayofanyika ni shughuli ya kidini, hauruhusiwi kushiriki kwa namna yeyote ile iwe iwayo. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na ndugu wanasaba wanastahikiana wao kwa wao katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika masala ya mirathi, katika mirathi ya kidini, mirathi ya Kiislamu. Kuna watu wanaitwa ulul arhami, watu wanasaba, watu ambao ni ndugu, wana fungu lao katika mirathi. Fataamulu fi diyati alkhata'i yakunu baina almuslimina, kuamiliana kati ya dia faini, mtu anapopigwa faini kwa sababu ya kosa alilolifanya kwa bahati mbaya, hili linakuwa ni kati ya Waislamu. Wa huwa ma yusamma bitakafuli. Kullu hadha yadkhulu fil wala, haya yote yanaingia katika alwala walbara, kwamba kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu baina muslimin wa kafirin, isiwe kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Walmahabbatu wanusratu walmirathu walaqlu wa wilayatu nikahi wa wilayatu alqadai ila ghairi dhalika. Anasema kupendana, kunusuriana, kusaidiana, kurithiana haifai watu wa dini mbili wakarithiana, huyu ana dini tofauti na huyu ana dini tofauti wakarithiana, haifai. Au huyu ana dini tofauti akasimamia dini ya mtu wa dini tofauti. Mfano, asiyekuwa Muislamu, yawezekana labda binti yake ameingia katika Uislamu, kwa kuwa baba yake sio Muislamu hawezi kusimamia jambo hili la kidini. Ndoa inafungwa kidini. Kwa hiyo huyu hata kama yeye akawa kweli ni mzazi wake, ni baba yake kweli, lakini baba yake si Muislamu, haruhusiwi kumfungisha ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni swala la kiibada, hili ni swala la kidini. Fala yakunu baina muslimin wa kafirin, mambo kama hayo haifai yakawa kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Wa inma yakunu hadhihi baina almuslimina, na hakika mambo haya yanakuwa ni kati ya Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo ya kiibada. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walan yaj'ala Allahu lilkafirina, na Allah hakujalia kwa wasiokuwa Waislamu, na Allah hakujalia kwa wale ambao ni wapinzani wa kuipinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala almu'minina, juu ya waumini, sabila, njia ya kuweza kuimaliza dini hii. Yani kuna watu ambao wanaichukia dini ya Kiislamu, wangekuwa wana uwezo, wangekuwa wamepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuumaliza Uislamu, wangeshaumaliza siku nyingi sana. Kuna watu ambao wanachuki na hii dini, wanauchukia Uislamu na kuleta maneno ya uongo na kuwasingizia Waislamu maneno ya uongo kwamba Uislamu ni dini ya mashetani. Unapomuona mtu amevaa kanzu, huyu anakuwa amebeba majini sijui wangapi. Unapomuona mtu amevaa hijabu, huyu amebeba majini sijui mangapi. Kwa hiyo ukiingia huko utakwenda kubebeshwa majini.
Ni maneno ya uongo hayo, ni maneno ya chuki, ni maneno ambayo si ya kweli. Lakini ingekuwa dini hii si dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingeshamalizwa siku nyingi. Namna watu wanavyopambana na kuupiga vita Uislamu na kutumia mapesa mengi na kutumia mbinu nyingi ili kuwatoa watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaendelea kuilinda dini yake. Hakadha yajibu an yatamayyaza almu'minuna anil kuffari, hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wanatakiwa wawe na miza, wawe na tofauti na wale wasiokuwa Waislamu. Fala yajuzu liman wahada Allah, haifai kwa yule ambaye amempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameacha shirki, si mshirikina, wa ataa rasula, na akamtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, haifai kwake yeye muwalatu man hada Allah, kuwafanya vipenzi, kuwapenda wale ambao wanampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmuhadatu maanaha an yakuna al-insanu fi janibi, ni yani upinzani wa mtu kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mwanadamu anakuwa upande, wallahu wa rasuluhu walmu'minuna fi janibi, na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wakawa wako upande mwingine, na huku pakapatikana wapinzani wa kupinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayakunu almuhadu fi janibi alkufari, na akawa mpinzani yuko upande wa wasiokuwa Waislamu. Hadhihi hiya almuhada, huko ndiko, hiyo ndio maana ya upinzani. Qawluhu walau kana aqraba qaribi, ay nasaban, hata kama akawa ni mtu wa karibu kinasaba. Fa idha kana qaribuka muhadan lillahi wa rasulihi, ikiwa mtu wako wa karibu kinasaba ni mpinzani wa kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mpinzani wa kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mpinzani wa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, fayajibu alaika muhadatuhu wa muqata'atuhu, ni wajibu kwako wewe yani kumpinga na kukaa naye mbali katika masala ambayo yanahusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana waliyan lillah, waman kana waliyan lillahi wa rasulihi, na yule ambaye anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakiri ya kwamba Mungu yupo na anampenda mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wajaba alaika an tuhibbahu, ni wajibu kwako wewe kumpenda yeye vile vile, watuwalihi na kumfanya ndio rafiki, walau kana baidan minan nasabi anka, hata kama ni mtu wa mbali kinasaba. Lau kana ajabiyan, hata kama akawa si Mwarabu. Lau aswada au abyadha au ahmar, hata kama akawa ni mtu mweusi au mweupe au mwekundu, muda wa kuwa yeye anampenda Allah na mtume wake, yajibu alaika an tuwalihi, ni wajibu kwako wewe kumpenda na kumfanya ni rafiki yako. Wa an tuhibbahu, na ni wajibu kwako wewe kumpenda, sawaun kana min baladika, ni sawasawa mtu huyo akawa ni mtu wa nchi yako, au min aqsa sharqi, au akawa ni mtu wa mashariki ya mbali, au min aqsa algharbi, au akawa ni wa magharibi ya mbali. Qala ta'ala, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao wanapendana kwa sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yanayohusiana na mapenzi ya dini Unatakiwa umpende Muislamu mwenzako, na yule ambaye ni mpinzani wa kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo hutakiwi kumfanya ni rafiki. Hata Waislamu wenyewe pia kuna ambao ni Waislamu lakini washirikina. Hawa haifai kabisa kuwapenda na kuwa karibu na wao kwa sababu ya ushirikina wao. Ai bainahumul mahabba watanasuru, yani kati yao wanapendana na wanasaidiana. Wa bainahumul ulfa, na kati yao wanakuwa wako pamoja. Wakati mwingine Muislamu, mtu anakuwa ni Muislamu lakini hawi pamoja na Waislamu wenzake kwa sababu ya mambo yake anayoyafanya, kwa sababu ya maovu yake anayoyafanya, kwamba anakuwa sasa hayuko pamoja na Waislamu. Unamuona yuko kivyake vyake, unamuona yuko amejitenga kabisa na Waislamu. Hadha baina almu'minina, haya yanatakiwa yafanyike kati ya waumini. Kwa hiyo alwala walbara, masala haya ni masala muhimu sana. Mpende mtu kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mchukie mtu kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.